Yes. Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa video hii hapa. Unatazama moja kwa moja maisha ya Urusi yakiletwa kwako kwa lugha ya Kiswahili. Leo katika video hii hapa nimekuleta moja kwa moja hapa kwenye airport inaitwa Vnukovo ama kifupi chake ni VKO. Kama ninavyokuonyesha hapa kwenye hii video pameandikwa Airport Vnukovo, imeandikwa kwa lugha ya Kirusi na hiyo inamaanisha Vnukovo Airport. Ni international airport kubwa kabisa ambayo ofisi zake zinaanzia kule kwenye mageti hayo na zinakwenda moja kwa moja mpaka upande ule kule. Sasa katika video ya leo nataka nikuonyeshe hatua kwa hatua kuanzia muonekano wa nje na mpaka muonekano wa ndani. Kwa wewe ambaye utasafiri na ukafikia airport hii hapa inaitwa VKO ama Vnukovo Airport. Utakapofikia hapa nitakuonesha ni kitu gani ambacho utatakiwa kukifanya pale tu unapotoka katika geti la ukaguzi na ukawa umesharuhusiwa kuingia Urusi. Ni kitu gani utakifanya? Sasa kuwa na mimi na twende pamoja ili niweze kukuonyesha vitu vizuri. Lakini pia sitaishia hapo, nitakuwa nikijibu maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa, kwa sababu maswali mengi nayajibu kwa njia ya video kwa namna hii hapa. Sasa kama unavyoona kuna parking hii hapa. Hii parking kuna hiyo ni parking namba 2 ambayo kwenye parking hii hapa wale ambao wanasafiri ndo wanapaki magari yao hapo, unaweza ukayaacha kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni parking za kama unataka kupaki kwa muda mrefu ndo unaacha gari yako hapo unalipia. Na kwenye kibao ambacho nilipokuwa nimesimama kule wameandika bei ya kupaki kwa masaa, kwa siku, kwa wiki, kwa mama, kwa mwezi. Wameandika kila kitu vizuri kabisa, na kwa bahati mbaya nimeshapapita, na kwa sababu mbele yetu tuko na kazi moja nzuri ambayo nimepanga nikuonyeshe siku ya leo kwenye video hii hapa. Naomba twende tu moja kwa moja kwenye key point, tusiwe wazururaji sana. Sasa siku ya leo nitakuonyesha kitu gani kwenye airport hii hapa na kwa nini nimekuleta hapa. Nikirudi kwenye post ambayo imepita, kuna mtu mmoja aliuliza swali kwamba juu ya exchange ya pesa. Mimi ambaye nimefika Urusi kwa mara ya kwanza nikiwa na dola ama nikiwa na euro, nitafanya wapi exchange ya pesa ili niweze kupata fedha za Kirusi? Sasa leo nataka nikuonyeshe hapa ndani moja kwa moja ili usipate tabu wakati mwingine. Hapa pembeni hapa, yani ukitoka hapa kwenye hii airport, ukishatoka hapa moja kwa moja utakuja hapa, kuna kituo cha metro. Nimekwisha kuelezea nini maana ya metro na kuna video nyingi ambazo zinakuja ambazo zinaonyesha jinsi gani unaweza ukatumia metro. Na of which ni nilisema ni treni za chini kwa chini, chini kwa chini kabisa. Sasa hii ndo airport hapa. Sasa mimi kwa sababu tayari nipo hapa, natafuta sehemu ya watu ambao wametua, kwa maana ya kwamba huwa tunakuwa na sehemu ya departure, lakini tunakuwa na sehemu ya arrivals. Sasa mimi nitakwenda sehemu ya arrivals ya watu ambao wanafika, na nitakwenda kuonyesha hapo ndani kuna sehemu ya kubadilishia pesa, ya kusajili laini na kila kitu.
Okay, pita hapa ama ni hapa? Sio hapa. Ni wapi? Okay. Ni hapa. Hapa kuna geti la ukaguzi, nitakaguliwa hapa kisha na kwenda kule. Ja, sasa na mimi niweke vitu vyangu hapa. Vizuri. Nitaweka simu yangu hapa.
Из кармана все в контейнере налил.
Sasa hapo nimekwisha kukaguliwa. Oh, hapo sasa nimekwisha kukaguliwa, nimeingia hapa ndani. Kuna restaurant kama hivyo. Departure. Hapa ni departure, duka la maua. Hapa kuna duka la vifaa vya simu, kama unataka kuchaji simu naingia hapo. Hapa pia masuala ya simu hayo. Hapa napo pia masuala ni yale yale simu. Lakini hiyo sio lengo letu kubwa. Labda kama utakuwa umekuja alafu unataka kununua simu. Sasa twende moja kwa moja sehemu ambapo ukifika tu moja kwa moja mara ya kwanza utaingilia hapo. Utaingilia hapo. Alafu sasa nikuoneshe ni kitu gani ambacho utafanya. Ukiangalia kwenye bodi hapa inaonesha ndege ambazo zimeshafika na ambazo ziko njiani zinakuja. Yaani kiufupi ni inaonesha ratiba. Inaonesha ratiba ya hizo ndege. Nifunge koti langu hapa. Niliambiwa kidogo toe. Yeah, so hapa ndipo utakapotokea, alafu ukishatoka utakuja moja kwa moja huku. Sasa ukishatoka kwenye hicho kigeti hapo utakuja moja kwa moja hapa. Kuna hii kisehemu hapa cha kufanyia exchange hapa. Hapa ni sehemu ya kufanyia exchange. Unaona? Yeah. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kufanyia exchange kama unavyoona hapo. Yeah, hivyo yani. Kwa ndo sehemu ya kufanyia exchange, hii sehemu ya kusajili line huku. Spasiba. Geti lingine lipo huku. Kwa hiyo itategemeana umetokea geti lipi, lakini haya mageti mawili ambayo nimekuonesha yako sawa sawa. Sasa twende huku kwanza nikuoneshe kitu kingine hapa, maana unaweza ukafika ukawa na njaa ya ajabu sana, njaa ikakucontrol vibaya sana. Kama umefika na ukawa na njaa labda ukajisikia kula, usihangaike sana. Hapa hapa ndani ya airport utakapotua utapata sehemu ya kula. Kama unavyoona hii hapa ni Foster's Bar. Unaweza ukapata vinywaji, ukapata chakula, vyakula kama hivi hapa. Unaona? Vyakula kama hivi, pizza hizi, shawarma, burger hizo, hot dog zipo na vinywaji kama hivyo utavipata. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo nimesha kuondolea swala la wasiwasi wa chakula. Kitu cha pili ambacho nitakuwa ufanye ni kusoma vibao kama hivi. Yaani hakikisha hivi vibao unavisoma vizuri sana.
Umeandikiwa hapo kuna exit to the city, kuna arrivals, kuna departure, lakini huko sio issue sana. Ukiangalia hapa unaona mshale umekuonyesha arrivals ni upande huo. Kule ambako nimetoka nimekuonyesha kuna mageti mawili ya kutokea kwenye terminal hii hapa. Lakini mimi tena kuleta kwenye vibao hapa tena, kwenye vibao kuna vibao hivi vimeelezea hapo arrivals, exit to the city. Kwa hiyo utakuwa unaangalia tu ni first floor hapo, Vihod Vigorad, exit to the city ndio utakachokuwa unakiangalia sana sana, kwa sababu ukishafika hapo unatakiwa kwenda nje na kuelekea mjini. Kwa wewe ambaye unafikia hapa moja kwa moja, ama kwa wewe ambaye unafika hapa na unatakiwa kutoka nje ukatafute usafiri mwingine kwa ajili ya kwenda mji ambao unaenda. Kwa hiyo exit yako itakuwa ni first floor hapa, kama ambavyo mshale unaelekeza ni mbele. Pia kama utataka kutumia metro, gate ni hilo hilo kama ambalo nitakwenda kutokea mimi. Na of course unaweza ukatokea hata hapa ambapo wameandika Vihod, ambao ndo exit yenyewe. Lakini pia hii hapa ni sehemu ya kusajilia line. Kwa hiyo kama ukifika unataka kusajili line, utakuja hapa moja kwa moja. Kuanzia wapi? Aviakassa airline ticket. Hiyo ni sehemu ya kukatia tiketi kule, katia tiketi. Lakini hapa hivi ndo utakuja usajili nani line zako hapo. Kwa hiyo utachagua line ambayo unaitaka na utaenda hapo watakusajilia. Cha msingi tu utawapatia passport yako, alafu unakuwa umeshamaliza. Yani ni rahisi kama hivyo, kama unavyowasikia wao wenyewe wanaita. Lakini ya hii hapa nikwambia ni sehemu ya exchange. Kama una dola, kama una euro, ama kama una pesa nyingine, hiyo ndo sehemu ya kufanyia exchange. Na ukishamaliza, kama unataka taxi usaidiwe haraka haraka, utakuja hapa hivi moja kwa moja hapa kwa mama hapa. Na kama sasa wewe unataka nikuelekeze njia nyingine ya kuweza kufika unapoenda, basi twende sawa. Hii ndo sehemu ya kutokea hapa, hii ndo Vhod yenyewe. Utatokea hapa, utakunja namna hii, sogea tu hapo, yanafunguka mwenyewe. Kama utakuwa umekuja na kile kitololi chake, utakuja kukiacha hapa, utakileta hapa hivi, utakuja ukiache hapa. Hii ndo sehemu ya kuacha vitololi vile vya kubebea mabegi. Sasa baada ya hapo, kitu utakachokifanya, of course hii nimeonyesha ni A5, ni A5. Kwa hiyo kama utakuwa umeita taxi na uko maeneo haya, utakuwa unasoma hivi vibao hivi, kama hii ni A5, lakini kule kuna A3. Sasa hebu ngoja nipishe hii kelele kidogo hapa ili nikuelekeze mambo mawili matatu ya kufanya pale unapokuwa umetua hapa. Of course nimekuonesha sehemu ambayo ni ndege nyingi ambazo zinatokea upande wa huku Central, nini wanaita Central, ni Central Africa ama ni nini? Yeah, hizi ndege mfano zinazotoka Dubai, zinazotoka labda Ethiopia, wapi, zote zinafikia kituo hiki hapa. Sasa unaona hizi nguzo zina vibao vimeandikwa. Kwa mfano ile pale, ile kule ni A1. Alafu hii hapa ni A2, hii hapa ni A3, A4 na nyingine kule ni A5. Vimerukwa kibao kimoja kimoja. Kwa hiyo sasa taxi ambayo utakuwa umeiagiza itafikia kwenye njia hii hapa. Maana yake hii njia ambayo kuna beli ya pale, hii ni kwa ajili ya taxi peke yake. Lakini ile njia ya upande ule kule wa pili ni kwa ajili ya magari ya private. Kwa hapa ni taxi peke yake, public transport ni hapo. Sasa natumaini mpaka hapa tulipofikia nimeweza kukuonyesha wewe ambaye utatua siku ya kwanza katika airport hii hapa ni nini ambacho utatakiwa kufanya siku ya kwanza. Kama mnakumbuka kwenye video iliyopita nilielezea kwamba Utakapokuja na hela zako zile dola, usije ukafika airport ukaanza kubadilisha pesa zote. Inabidi ubadilishe pesa kiasi kama dola 50 ama euro 50 ama dola 100 ama euro 50 peke yake. Unabadilisha pesa kiasi fulani kwa ajili ya kuweza kukufikisha sehemu unapokwenda. Hiyo itakuwa ni hatua yako ya kwanza, badilisha upate pesa za huku. Lakini pia baada ya kuwa umefanya hivyo, kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya, unaona watu wanachukua taxi huku. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya ni kusajili laini ya huku ili uweze kupata mawasiliano. Kwenye ile sehemu ambapo nimekuonesha kuna mitandao ya simu karibia 6. Kwa hiyo unaweza ukasajili mtandao wowote ambao utapendezwa nao, lakini kama utahitaji kuniuliza pia, mimi niko tayari kukupa majibu. Nipo tayari kukupa majibu, nipo tayari kukupa ushauri uchukue laini gani, ili mambo yako yaweze kuwa safi kabisa. Na mambo yako yakiwa safi, usipopata changamoto, usipopata shida, kwangu mimi ndo furaha yangu. Nafikiri mpaka hapo tumeshaliweka sawa swala la exchange ya pesa, lakini pia swala la SIM card ni swala la muhimu sana. Sasa baada ya kufanya hizo shughuli mbili, nimekuonesha exit gate la kutokea, nimeshakuonesha mazingira jinsi yalivyo hapa nje. Na actually kwa sasa hivi ni kipindi cha mvua kidogo, kama hivi unaona kuna mvua kidogo, gate namba 9 hili hapa, gate hii ni kibao namba 9, maana yake hii sehemu hapa hii ni portion ya namba A9. Sasa ukishamaliza hizo shughuli zote, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kwenda nyumbani, ama ni kwenda kama ni sehemu ya kazi, kama ni kituo labda ambacho umepangiwa kwa ajili ya masomo, hiyo ndio itakuwa kuwa next step. Ama kama utakuwa unafikia hotelini, next step itakuwa ni kumove. Sasa kwenye video hii nitaishia hapa, lakini kama mnakumbuka kwenye video zilizopita niliongelea kuhusu application ya muhimu sana pale unapokuwa umesafiri kuja Urusi. Application hiyo utaanza kuitumia moja kwa moja pale tu utakapokuwa umefika hapa. Nitatengeneza video ambayo inaelezea jinsi gani ya kuagiza taxi kwa wewe ambaye utakuwa tayari umeshaingia ndani, umesha exchange pesa, umepata rubles na tayari umeshapata SIM card ya Kirusi. Kwa hiyo naomba niishie hapa na tukutane kwenye video inayofuata. Asanteni na karibuni sana. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video zangu, basi mimi ni kuombe tu subscribe, like, comment ili tuweze kuwa katika sehemu moja. Asanteni sana na karibuni.